E bwana, karibu sana kwenye Sports Update. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na hapa tunaangalia maoni katika mitandao ya kijamii, watu mashuhuri, watu maarufu, nini ambacho wamekiandika. Kama unapita katika mitandao ya kijamii au kwenye vijio vya soka, nadhani utakuwa unasikia vile ambavyo wadau wa soka wanazungumza kwamba usajili wa Young Africans msimu huu haukuwa bora kama msimu uliopita, wakilinganisha wachezaji wa msimu uliopita walioondoka na wachezaji ambao maingizo mapya msimu huu 2025-26, wakimtaja Doumbia akionekana kama bado hajakliki kwenye kikosi kama vile ambavyo nafasi yake anachukua ya Stephane Aziz Ki, na pia akimwangalia Musa Balakonte, wakimwangalia Celestine Ecua, wakisema kwamba haya maingizo Young Africans ni ya kawaida sana. Sasa baada ya hilo kuzungumzwa sana, tunaona wachambuzi wanaandika katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akiongea la kwake. Hapa niko na maoni ya mchambuzi wa soka anaitwa Hans Rafael. Yeye bwana bado ana imani kubwa sana kwa Doumbia, ambapo wamembatiza jina la AI midfielder. Sasa yeye bwana anampa bado nafasi Mo Doumbia ya kufanya vizuri ndani ya Young Africans, akiandika ujumbe hapa kupitia mtandao wake wa Instagram akisema kwamba ukimtazama first touch yake, mikimbio yake, uwezo wake wa pasi, vision yake, utagundua hapa kuna mchezaji. Changamoto yake hapendi kukimbia uwanjani na pia haonekani kuwa na furaha kwa 100%. Mfano juzi Yanga walifunga goli la ushindi dakika za mwishoni kabisa, wenzake walikusanyika kushangilia goli na kupongeza, ila yeye hakujumuika. Ni wazi bado hajazoea mazingira ya Bongo. Ananikumbusha ule msimu wa kwanza wa Aziz Ki akiwa Yanga, alipitia wakati mgumu sana, ila baada ya mazoea msimu wake wa pili alifanya maajabu. Nadhani Doumbia anapitia kipindi kama alichopitia Stephane Aziz Ki, baadaye atakaa sawa. Yeye bado akimpa nafasi Mo Doumbia kwamba anachoonekana hivi sasa kama anaonekana mchezaji wa kawaida, ila bado mazoea ya Bongo hajayazoea. Hiki kitu akikompea na vile ambavyo alivyofika Stephane Aziz Ki kwenye ardhi ya Tanzania kuja kuihudumia Young Africans, akisema kwamba hata Stephane Aziz Ki alikuwa anapitia mazingira kama hayo, lakini baada ya kuzoea basi gari likaonekana kuwaka. Na tunakumbuka kwa upande wa Stephane Aziz Ki wakati yuko Young Africans, nafasi ambayo alikuwa akiipata ilikuwa ni ndogo sana kutokana na Faisal Salum ambaye alikuwa na kiwango kikubwa sana kwa kipindi hiko ndani ya Young Africans, na alikuwa akimweka Stephane Aziz Ki benchi, ambapo timu ilikuwa chini ya mwalimu Nasir Dinabi. Lakini baada ya Stephane Aziz Ki msimu wa pili kaonekana kwake ni msimu bora kabisa. Faisal Salum hakuwepo tena kwenye kikosi cha Young Africans, akatua kwa matajiri wa mitaa ya Chamazi pale, nikimaanisha Azam FC, na akafanya vizuri Stephane Aziz Ki akiwa kama top scorer katika msimu wake wa pili. Kwa hiyo bado Hans Rafael anampa nafasi Mo Doumbia ya kufanya poa kama vile ambavyo amefanya Stephane Aziz Ki, ila anachokiona kwa sasa hana furaha kwa sababu bado hajazoea mazingira ya Bongo. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amezungumza Hans Rafael? Comment yako ni gani kwa Mo Doumbia, pia vile ambavyo unakiona kiwango chake katika michezo michache ambayo amecheza ndani ya Young Africans? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. E bwana, tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana unapofika Dodoma. Tunafahamu hivi sasa Dodoma bwana inaingilika kwa njia zote, nikimaanisha usafiri wa reli umeboreshwa sana na Dodoma ni karibu tu. Dodoma bwana ni masaa machache sana pale ukisafiri, na activities nyingi hivi sasa zinafanyika pale Dodoma, biashara zinafanyika pale Dodoma, watu wanaenda kuenjoy pale Dodoma. Kwa njia ya barabara pia unaweza kusafiri vizuri kabisa, kwa njia ya anga unafika vizuri kabisa. Kwa hiyo Dodoma hivi sasa inapokea wageni wengi, lakini fahamu wageni wengi sana hawa wanaichagua Brand Hotel. Karibu sana na wewe ujipatie huduma poa sana kutokea pale Brand Hotel, kama huduma yao ya accommodation ambayo ipo kwa viwango tofauti tofauti na aina tofauti tofauti, vile ambavyo wewe mahitaji yako tu. Brand Hotel mbali na hapo wana chakula kizuri kabisa Pale kwenye restaurant yao bora kabisa kimataifa, chakula cha Kiafrika na chakula cha kimataifa. Brand Hotel wana baa kubwa ya kisasa. Ukifika pale utapata vinywaji vya aina vyote, soft drink, hard drink zote zinapatikana pale. Lakini kikubwa wale wanywaji wa cocktail, mocktail zinatengenezwa pale. Wale ambao wanapenda kuogelea wana swimming pool kubwa kabisa, na weekend pale panakuwa na pool party. Unaweza kwenda kutembea na familia yako, ndugu jamaa na marafiki. Brand Hotel pia wanakukaribisha sana kwa yule ambaye unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, basi Brand Hotel wanakusubiri sana siku ya leo. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel kwa ajili ya kuweza kujionea picha nzuri za hoteli yao kama hapo vile ambavyo nakuonyesha. Pia uweze kuona mandhari nzuri kabisa ya mazingira ambayo utafika pale, utaweza kuenjoy na siku yako kwenda poa kabisa. Picha za vyakula, wateja wakipata huduma safi, na hata pia sehemu yetu ile ya kuenjoy vinywaji ikiwa iko vizuri kabisa. Brand Hotel bwana inapatikana pale Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa unaitwa Nyumba 300 pale Kisasa. Karibu sana uweze kupata huduma bora. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.